الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله: باب سلام الرجل على زوجته والمرأة من محارمه وعلى أجنبية وأجنبيات لا يخاف الفتنة بهن وسلامهن بهذا الشرط. Huu ni mlango wa 137 chini ya kitabu Salam, mlango unaozungumzia salamu rajuli ala zawjatihi, salamu ya mtu kumsalimia mkewe, walmar'ati min maharimihi, na kumsalimia mwanamke ambaye ni katika nduguze, wa ala ajnabiyatin wa ajnabiyat. Lakini pia mlango unazungumzia kumsalimia mwanamke ambaye mtu hahusiani naye, mwanamke wa kando. La yakhafu alfitnata bihinna, ambapo hachelei fitna kuwasalimia wanawake wa sampuli hiyo. Qala wasalamuhunna bihadha shart, na mlango unazungumzia kufaa kuwasalimia wanawake baki, lakini kwa sharti hili. Sharti nini? Amnul fitna, pawe hapahofiwi au hapachelewi fitna. Chini ya mlango huu Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi tatu. الحديث الأول، حديث ya kwanza، قال عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: كانت فينا امرأة، وفي رواية كانت لنا عجوز، تأخذ من أصول السلق فتطرحه في القدر وتكركر حبات من شعير، فإذا صلينا الجمعة وانصرفنا نسلم عليها فتقدمه إلينا. قوله تكركر أي تطحن. رواه البخاري. Hadithi inasimuliwa na Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, anasema kanat fina imra'a, kulikuwa kuna mwanamke. Na asili ya kulizungumza hili kama ilivyokuja riwaya kamili, anasema Sahal ibn Sa'd, kunna nafrahu yawm aljum'a, ilikuwa ikifika siku ya Ijumaa tunafurahi sana. Asili ya kueleza hii habari, anasema kunna nafrahu yawm aljum'a, tulikuwa tunafurahi sana inapofika siku ya Ijumaa, mashaallah. Qultu, msimuliaji au yule ambaye anasimuliwa akamuuliza Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, walima, na kwa nini mlikuwa mnafurahi siku ya Ijumaa? Akaanza kuelezea hili swala. Kanat fina imra'a, kulikuwa kuna mwanamke. Katika riwaya nyingine, kanat lana ajuzun, kulikuwa na kikongwe kimoja, bibi mmoja mtu mzima. Bibi huyu taakhudhu min usuli silqi, alikuwa anachukua silqi, ni aina fulani ya mboga mboga kama vile jamii ya spinach, mchicha na mfano wake, lakini silki inafanana zaidi na spinach. Kwa hiyo alikuwa anachukua hiyo mboga, fatatrahuhu fil qidri, anaitia kwenye sufuria. Qala watukarkiru habatin min sha'ir, alafu anakoboa au anasaga shair, aina fulani ya ngano. Kwa hiyo anachukua ile ngano ambayo ameikoboa, anachanganya na hiyo spinach, anapika kama vile yani wanavyosema siku hizi vijana uji wa shanga au mfano wake, lakini unakuwa na vimboga mboga kama vile dania, ndio hizo silki. Qala fa idha sallaina aljum'a, tunaposwali sala ya Ijumaa, wansarafna, na tukatawanyika, nusallimu alaiha, tunapita pale kwake tunamsalimia, fatuqaddimuhu ilaina, mama anatuletea ule uji wa shanga na sisi tunakunywa, masha Allah. Ashahid min hadha alhadith, Nukta ya ushahidi katika hadithi hii, pamoja na kuwa hadithi ina faida nyingi. Qala wansarafna nusallimu alaiha, tulikuwa tunapofika pale kwake, tunapotawanyika kwenye Jumaa, tunapofika kwake tunamsalimia. Nusallimu alaiha, tunamsalimia. Huyu anayesalimiwa ni mwanamke na si mahramu hawa ambao wanakuja kupata uji wa shanga kwake, lakini kama walikuwa wanamsalimia na anaitikia salamu na Mtume analijua hilo, basi maana yake ni kwamba inafaa kumsalimia mwanamke baki pale ambapo itakuwa hakuna fitna. Na kwa huyu hakuna fitna kwa sababu nyingi. Kwanza, alikuwa tayari ni mama mtu mzima, hii inaondosha hiyo fitna. Lakini kadhalika jingine ilikuwa ni kundi la masahaba linakwenda pale kwa huyu mama kwa ajili ya kupata hiyo huduma. Na inaelezwa pia kwamba katika wale aliokuwa anawaandalia hicho chakula ni pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama zinavyoeleza baadhi ya riwaya. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba inafaa kumsalimia mwanamke baki pale ambapo itakuwa hakuna fitna. Lakini kadhalika miongoni mwa faida nje ya mlango tunazozipata kwenye hadithi hii ni ukarimu waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rijalan wa nisa, wanawake kwa wanaume. Lakini kadhalika katika faida tunazozipata ni pamoja na ubora na fadhila za kuwalisha watu, hasa wale ambao wana mahitajio. Na hawa masahaba waliokuwa wanapitia hapa kwa ajili ya kwenda kupata uji wa shanga, kama tutauita hivyo, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema shurba. Waliokuwa wanapita hapa walikuwa na hali ya kawaida. Ndio maana katika vitu walivyokuwa wanafurahia mpaka ikifika siku ya Ijumaa kwao inakuwa ni siku mashallah, ni pamoja na huduma hii waliokuwa wanaipata kwa huyu mama. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba si vibaya kwa wale ambao wanawasaa hata kwa hiyo Ijumaa pekee, mtu akawa na utaratibu kwamba leo napika, nitaalika hata wawili watatu, baada ya Ijumaa wanapita nyumbani wanapata hata kidogo. Lakini pia sio lazima kile kinachoandaliwa kwa ajili ya wageni kiwe kikubwa. Alichokuwa anaandaa huyu mama ni kitu kidogo sana, ni hiyo shairi anaikoboa, anachanganya na spinach yake. Ni maana hapa kitakachotoka kama tulivyoeleza ni mfano wa uji wa shanga au mfano wa shurba. Kwa hiyo ukiangalia ni kitu kidogo, watu walikuwa wanapata hiyo huduma na wanatawanyika. Na mashallah kuna baadhi ya watu wanao taratibu huu mpaka leo kwamba kila siku ya Ijumaa kwao inakuwa ni siku tofauti kwenye vyakula. Wanaandaa chakula kwa ajili ya familia, lakini pia wanaandaa chakula kwa ajili ya wageni au Waislamu wengine ambao watapita hapo. Na kuna wageni wa kudumu tayari wana ratiba kwamba Ijumaa nyumba fulani huwa kuna biriani ya bure. Kwa hiyo wao baada ya Ijumaa wanajiandaa vizuri, wanasogea pale kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Hii ni katika mlango wa sadaka, na sadaka hii kumbe ilianzwa kufanywa hata na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya ushahidi kama tulivyoeleza, wansarafna nusallimu alaiha. Hapa tunaona masahaba walikuwa wanamsalimia huyo mwanamama, fadalla dhalika ala jawaz hadha al-amr. Hii inaonyesha kufaa kwa jambo hili, mwanamume kumsalimia mwanamke pale ambapo itakuwa hakuna fitna. Qala wa an Ummi Hani Fakhita binti Abi Talib radiyallahu ta'ala anha qalat ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm al-fath wa huwa yaghtasilu wa Fatimatu tasturuhu bi thawbin fasallamtu. Qala wa dhakarat al-hadith. Al-hadith rawahu Muslim. Hii ni hadithi ya pili katika mlango huu wa 137. Hadithi ameipokea al-Imam Muslim min hadithi Ummi Hani ambaye ni Fakhita bintu Abi Talib. Fakhita bintu Abi Talib. Hawa ni Banu Umuma, yani Fakhita na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni wa baba mkubwa na baba mdogo, eh? Kwa hiyo kuna udugu, ni mtu na kaka yake au mtu na dada yake, japo sio baba mmoja, huyu wa baba mkubwa, huyu wa baba mdogo. Ummu Hani huyu ni dada yake Ali ibn Abi Talib, eh? Kwa hiyo kama tunavyojua ukaribu wa Ali na Mtume kinasaba ndio ukaribu wa Ummu Hani ambaye anaitwa Fakhita almaarufu Ummu Hani hivyo.
Ummu Hani radhiyallahu ta'ala anha anasimulia, anasema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm al-fath, nilikwenda kwa mtume alayhi salatu wasalam siku ya kukombolewa mji wa Makka mwaka wa 8 min al-hijrati an-nabawiyya. Qala wa huwa yaghtasilu, nikamkuta mtume anakoga. Wa Fatima yani bintuhu, wa Fatima tasturuhu bithawbin, na mkamkuta Bi Fatima mtoto wa mtume alayhi salatu wasalam anamstiri mtume kwa nguo, yani kama vile pametengenezwa bafu passport size, labda Bi Fatima ndo ameshikilia hiyo bafu emergency ile, au inawezekana hiyo bafu yenyewe haikuwa na stara iliyokamilika, inabidi hata wakati mtu anaoga paongezewe hata kanga. Kwa hiyo aliyekuwa anafanya hivyo ni Bi Fatima binti wa mtume alayhi salatu wassalam. Qalat Ummu Hani, Ummu Hani anasema fasallamtu, nikasalimia. Taban katika wale ambao salamu hiyo inawahusu ilikuwa ni pamoja na mtume pamoja na Bi Fatima radhiallahu ta'ala anha. Tayib, hapa kinachozungumziwa ni salamu kati ya mwanamke na mwanamme, japo aina ya watu wanaosalimiana hapa ni watu ambao wanahusiana. Na ukirudi katika mlango nukta hiyo ipo, mlango unaozungumzia kumsalimia mwanamke awe ni mke au mwanamke mwingine ambaye ni katika ndugu au wanawake wengine ambao ni wanawake baki. Wanasema wajhu dalala min hadha alhadith, kwa nini hadithi hii imeletwa hapa ili tuitumie kwenye nini? Takriruhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kule mtume alayhi salatu wassalam kulikiri hili kwamba imetolewa salamu na Ummu Hani na mtume alayhi salatu wassalam wala hajapinga, na katika wale waliokuwa wanakusudiwa kwenye hiyo salamu ni pamoja na yeye alayhi salatu wassalam. Fa idha uminat alfitna fala karaha fi alislam au fi salami minha wa alayha, panapokuwa hapana fitna hakuna ubaya kusalimia au kumsalimia mwanamke au yeye mwanamke kumsalimia mwanamme. Qala wa an Asma bint Yazid radiyallahu anha qalat marra alayna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi niswatin fasalama alayna. Alhamdulillah. يهديكم الله ويصلح بالكم. قال رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. قال وهذا لفظ أبي داود ولفظ الترمذي أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مر في المسجد يوما وعصبة من النساء قعود فألوى بيده بالتسليم. طبعا hadithi hii ilishatangulia, lakini imetajwa hapa kwa kuwa bado inatupa faida zinazonasibiana na huu mlango. Anasimulia Bi Asma bintu Yazid radiyallahu anha anasema marra alaina an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi niswa, bwana mtume alipita kwetu tukiwa ni kundi la wanawake tumekaa. Fasallama alaina, akatusalimia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika lafdhi ya Abu Dawud, hii ni lafdhi ya Abi Dawud, katika lafdhi ya Imam at-Tirmidhi anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam marra fil masjid. Ina utofauti ambao unatupa ziada kuwa mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kupita msikitini yauman, siku moja, wa usbatun minan nisa'i qu'udun, na kuna kundi la wanawake wamekaa hapo. Faalwa biyadihi bitaslim, akaashiria kwa mkono wake akiwa anatoa salam. Taban tulieleza hapa kwamba huu mkono wa kuashiria ni mkono ulioambatana na salamu ya sauti, assalamu alaikum, sababu mkono peke yake hautoshi katika salamu, isipokuwa katika baadhi ya hali, kama vile mtu anapokuwa ndani ya sala ikatolewa salamu anaweza akaitikia kwa ishara, lakini katika hali ya kawaida unapotoa salamu, hata kama unayemsalimia yuko mbali, unatoa ya mdomo alafu unaashiria na mkono. Lakini lengo la al-Imam an-Nawawi kuitaja tena hadithi hii hapa ni kuonyesha jawazu at-taslim ala al-ajnabiyat idha uminat al-fitna bihinna au minhun, kufaa kuwasalimia wanawake wasio ndugu pale ambapo itakuwa hakuna fitna, kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Na taban katika hali hii hakuna fitna. Kwanza huyu ni Mtume, Lakini kama hili halitoshi, maana yeye pia alikuwa anaishi kwa tahadhari, ndio maana alikataa kuwasalimia kwa mkono wanawake pamoja na kuwa ni mtume. Lakini pili, hili ni kundi kubwa la wanawake, na inapokuwa katika hali kama hii, la shaka ni sehemu ambayo fitna kidogo inakuwa haipo, tofauti na unapokutana na mwanamke mmoja au mfano wake. Inapokuwa ni kundi la wanawake, tena hawa walikuwa wamekaa, mtume ndiye anayepita, kwa hiyo kuwasalimia hakutozua gogoro la aina yoyote. Kwa hiyo hadithi pia ni ushahidi juu ya kuwasalimia wanawake baki pale ambapo itakuwa hakuna fitna. Taban inapoonekana kuna fitna, bora mpishane tu kimya kimya. Kama hiyo salamu italeta uchokozi na kufungua milango mingine ambayo si halali kufunguliwa, kupishana kimya ni aula zaidi kuliko kupeana salamu. Sawaan kama hiyo fitna inaonekana upande wa mwanamme au inaonekana upande wa mwanamke. Maana baadhi ya vijana wakishasalimiwa na mabinti, basi inakuwa tabu, mwenyewe anaona apendwa kwa sababu kasalimiwa. Bwana ananikubali sana yule, kwa nini kanisalimia? Ala, umesalimiwa tu. Sasa katika hali kama hii, hii salamu marufuku. Na inawezekana pia kwa upande wa mabinti, na yeye akishasalimiwa basi itakuwa tabu kwenda kuwasimulia wenzake, juzi nilipita sehemu fulani bana, kuna kijana akanisalimia. Kwa hiyo kama akakusalimia, mimi nilikuwa namtazama zamani, sasa alivyonisalimia nikaona khalas. Sasa katika hali kama hii salamu inatakiwa isimame, watu hawa wasisalimiane, kwa sababu mara nyingine salamu inakwenda kufungua mlango wa fitna uliofungwa. Lakini pale ambapo itakuwa kuna amani, hatuhofii fitna wala shubha, basi salamu itatolewa. Na huu ndio mukhtasari wa kile ambacho tumejifunza kwenye mlango huu. Albabu alladhi ba'dahu qala babu tahrimi ibtida'ina alkafir bisalami wa kayfiyatu ar-raddi alayhim واستحباب السلام على أهل مجلس فيهم مسلمون وكفار. Huu ni mlango wa 138. Chini ya mlango huu kuna hadithi tatu. Babu tahrimi ibtida'ina alkafir bisalam, mlango unaoharamisha sisi kuanza kumsalimia kafiri salamu hii assalamu alaikum. Wa kaifiyati raddi alaihim, pia mlango unatufundisha namna ya kuwaitikia pale wanapoanza kutusalimia. Wastihbabi salami ala ahli majlisin fihim muslimuna kuffar, na mlango pia unazungumzia kupendeza kuwasalimia watu waliokaa ambapo wamechanganyika makafiri na Waislamu, hawa nao pia wanawasalimia. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام، فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. رواه مسلم. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Abi Huraira kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la tabda'u alyahuda wala an-nasara bisalam, msianze kuwasalimia mayahudi wala manasara, marufuku. Na taban dhahir salamu inayozungumziwa hapa ni salamu ya Kiislamu, maana ndiyo salamu inayofundishwa na Mtume. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu hii hatutakiwi kuanza kuwasalimia mayahudi na manasara, na umuman wale ambao si Waislamu. Na wanapotajwa mayahudi na manasara mara nyingi inakuwa anwani ya wale wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo mnapokutana na hao msianze kuwasalimia salamu alaikum, hapana. Hizi nyingine hizi, habari ya asubuhi, umeamkaje na mfano wake, hizi hazingatiwi huku kwetu kuwa ni salamu. Hivi ni vitu vinakuja baada ya salamu. Kwa hiyo ameeleza baadhi ya ahlul ilmi zile salamu za kawaida hizi, mnaanza kusalimia na good morning, how are you. Umeingia ofisini unataka kupata huduma, huwezi ukaingia kimya kimya tu, lazima upate maneno ya kuanzia. Kwa hiyo hayo maneno sio assalamu alaikum, tafuta maneno mengine, habari bosi, alafu unaendelea kuanzia hapo. Qala fa idha laqitum ahadahum fi tariqin, na mnapokutana na mmoja wao njiani, fattaruhu ila adyaqihim, baneni mpaka apite kwenye ile sehemu iliyobana zaidi kwenye njia. Yani hata njiani usimwache akajimwaga mwaga, wewe itawale ile njia, yeye apite huku pembeni ya njia. Ndiyo maana ya hii hadithi. Japo hili la tofautiana na hali kwa hali, hii kumbana ili apite kwenye njia Kwenye njia finyu, inategemea na hali halisi jinsi ilivyo. Ala kulli hal, katika hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo ni annahyu an ibtida'i al-kafiri bisalam, katazo la kuanza kumsalimia kafiri yule asiyekuwa Muislam. Na hii ni kauli ya jumhur ahlul ilmi, wote wanasema hivyo, na hii ni qat'an litawad, kwa ajili ya kukata yale mahaba ambayo hayatakiwi kuwa baina ya Muislam na yule asiyekuwa Muislam, kwa sababu salamu inaleta upendo. Wala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahadabtum afshu salama bainakum. Na huu ni upendo wa kiiman ambao upo kati ya Muislam na Muislam, na wala si kati ya Muislam na yule asiyekuwa Muislam. Na baadhi ahli ilmi wamejuzisha kuanza kuwasalimia wale wasiokuwa Waislamu panapokuwa na dharura na haja na sababu. Lakini mara nyingi salamu zilizojuzishwa ni hizi nyingine, sio salamu hii assalamu alaikum, kwa sababu patakuwa na dharura gani mpaka uanze kumsalimia kafiri assalamu alaikum? Maana salamu pia sio yake, na yeye anaridhika na hizi nyingine za kawaida. Lakini labda hali inapobidi tujalie tuna kiongozi ambaye si Muislamu na yeye anataka Waislamu akienda pale wamsalimie assalamu alaikum, hapa itakuwa tena hakuna budi. Sawa sawa, kuna kiongozi ambaye yuko juu yako, ana mamlaka, anaweza akakufanya lolote. Yeye anataka asalimiwe salamu hii ya kwetu na sio Muislamu. Inawezekana katika hali hii ukikutana naye utaitoa hii salamu shingo upande, lakini kama hakuna shinikizo hilo, khalas utatoa zile salamu ambazo ni salamu za kawaida. Hili la kumbana ili apite kwenye njia finyu inategemea pia na hali yako. Inawezekana ukambana alafu ukakung'utwa wewe, labda bado hujawa na uwezo wa kumbana. Lakini inawezekana pia anayepita mwanamke bana, sio kubanana naye hivyo ukamweka pembeni ya njia. Lakini mara nyingine inawezekana labda mnatumia usafiri, ukisema umbane mtu unaweza ukamgonga au mkapigana dafarau. Lakini alichokusudia Mtume alayhi salatu wassalam kwa ujumla ni kwamba Muislam anatakiwa ajimwage mwage anapokutana na hawa ambao si Waislamu, hata katika kutembea aijaze njia, wala asijibane bane kumpisha kwanza pita, hapana. Yeye anatakiwa yeye ndo ajimwage mwage, huyu mwingine ajibane kumpisha pembeni. Lakini hali zinatofautiana kwa mujibu wa wakati na mtu husika. Wallahu ta'ala a'lam. الحديث الثاني في الباب قال: وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا سلم عليكم أهل الكتاب فقولوا وعليكم، متفق عليه. Anas ibn Malik anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha sallama alaykum ahlul kitab, mnaposalimiwa na ahlul kitab alyahud wan nasara, yani ghairu almuslimin, faqulu, semeni katika kuitikia salamu zao, wa alaykum, na juu yenu pia. Na asili ya hili ni kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam, anna alyahuda idha sallamu alaykum yaqulu ahaduhum assam alaykum faqulu, yani antum wa alaykum. Hii hadithi imepokea Imam Muslim inayoelezea siri ya hili jibu. Amesema Mayahudi wanapokusalimieni wao huwa wanasema assamu alaykum. Assam bi maana almaut, Assamu alaykum, kafieni mbele, ndio maana yake. Walikuwa wanasema hivyo wanaposalimia. Kwa hiyo Mtume naye alikuwa na wajibu wa alaikum, na nyinyi pia kafieni mbele. Lakini yeye hakuwa anasema wa alaikum salam, sababu wao walikuwa wanasema kama vile kwa kificho ficho na kutafuna maneno. Kwa hiyo na yeye akawa anawajibu kwa namna ambayo pia hamalizi maneno, yaani ngoma draw, Kafieni mbele na nyinyi pia. Kwa hiyo mkiambiwa na nyinyi pia, maana yake na nyinyi pia kafieni mbele. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema ittafaqa al-ulama ala ar-radd ala ahli al-kitab idha sallamu. Wanazuoni wameafikiana kwamba ahli al-kitab wanapotusalimia tunatakiwa tuitikie. Wameafikiana juu ya hili. Lakini la yuqalu wa alaykumus salam, anasema lakini hatuitikii kwa kuambia wa alaykumus salam, bal yuqalu alaykum, au tunaweza kusema wa alaykum. Tayib, alladhi yadhhar huna, hii hukumu ya kuitikia hivi ina sababu. Sababu imekuja katika hadithi ya aliyopokea Imam Muslim, tumeisoma.
Kwamba walikuwa wanasema assam. Hapa wanazuoni wanajadili, wanaposema sam alaikum, sam alaikum, tunawaambia wa alaikum. Wakisema je, assalamu alaikum, salamu ile ambayo imenyoka. Na mashallah, yani kuna wasiokuwa Waislamu salamu zao zimenyoka kuliko Waislamu. Yani Waislamu wameizoea salamu mpaka hawana mpango wa kuitamka sawa sawa. Kuna wengine utasikia tu Waislamu alaikum, Waislamu alaikum, Waislamu alaikum, Waislamu alaikum ndio nini sasa? Waislamu kabisa, Waislamu. Na hii kuna mtu mmoja nishamsikia sana mpaka nikawa akitoa salamu namsikilize kwa masikio yote mawili, haijabadilika, ilikuwa ni hivyo hivyo Waislamu. Nilisema labda la kulia lina shida, nisikilize la kushoto, nikasikia sawa tu Waislamu alaikum, japo yeye anatamka haraka haraka Waislamu alaikum. Na wengine tena kama Mayahudi wengine, salamu alaikum, salamu alaikum, ile lamu inamezwa. Hapana bana, itamke salamu kama ilivyofundishwa, assalamu alaikum. Usimeze lamu, ukimeza lamu unatuletea matatizo na kutuombea majanga. Tayib, huyu asiyekuwa Muislamu akitoa salamu ile iliyokaa sawa sawa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, unatakiwa umjibu vipi? Baadhi ya wanazuoni wanasema huyu hata salamu yake inyoke vipi, tunamjibu tu wa alaikum, sababu ndio jibu tulilopewa, wa alaikum khalas. Wengine wakasema hapana, kama salamu yake itanyooka tunamjibu jibu lililonyooka, assalamu alaikum wa alaikum assalam, kwa sababu mbili. Kwanza, anapotoa salamu iliyonyooka, mfano assalamu alaikum, maana yake inakuwa nini? Amani iwe juu yenu. Unapomjibu ukamwambia wa alaikum, na juu yenu pia, ukaishia tu hapo, tafsiri yake inakuwa na juu yenu pia kitu gani? Amani hiyo hiyo, si ndio? Kwa hiyo hata usipohitaji unamwombea tu amani. Kwa hiyo wakasema kwa namna hii malizia tu. Lakini pia sababu ya pili wanasema Mtume kakataza kuitikia wa alaikum salam, akatuelekeza tuitikie wa alaikum kwa sababu salamu yao walikuwa wanaikosea, walikuwa wanasema assam badala ya assalam. Kwa sababu ya kuambiwa tuitikie wa alaikum ni namna wanavyosalimia. Tafsiri yake kama watarekebisha salamu, basi na sisi tunatakiwa turekebishe jibu. Wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha, wallahu a'lam. Lakini wapo baadhi ya ahlul ilm waliosema kwamba akikusalimia salamu iliyokaa sawa sawa, na wewe unamuitikia itikio lililokaa sawa sawa kadhalik. Nakhtimu bihadithin wahid wa huwa akhiru alhadith fi hadha albab. Tukamilishe na hii hadithi moja ambayo ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu, hadithi ya tatu sawa na hadithi ya 868 au 69 fi baadhi alkutub. قال عن أسامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم مر على مجلس فيه أخلاط من المسلمين والمشركين، يعني عبدة الأوثان واليهود. قال فسلم عليهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. متفق عليه. الحديث رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أسامة رضي الله عنه كوى متومي عليه الصلاة والسلام مر على مجلس، alipita sehemu fulani watu wamekaa, watu wale fihi akhlatun min almuslimin walmushrikin, pana mchanganyiko pale Waislam na wasiokuwa Waislam, bimaana abadat alawthan walyahud, kuna waabudu masanamu na kuna Mayahudi. Alichofanya Mtume, fasallama alaihim an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akawasalimia. Taib, hapa kikubwa tunachojifunza, unapopita sehemu kuna mchanganyiko wa watu Waislam na wasiokuwa Waislamu, unatakiwa utoe salamu, na unaowakusudia kwenye ile salamu ni kina nani? Hata bila ya kuambia, wao wenyewe si wanajijua kwamba salamu yao. Sasa Mayahudi wakiitikia shauri zao, lakini wewe lengo lako assalamu alaikum. Wengine hutia mbwembwe, assalamu alaikum jamia almuslimina. Salamu alaikum tu inatosha. Waislamu watajua hii ni salamu ya kwetu, wa kujibu watajibu. Kwa hiyo usiache kuwasalimia Waislamu eti kwa sababu wamechanganyika na wale wasiokuwa Waislamu. Hata kama ni Muislamu mmoja, kuna makafiri 20 na Muislamu mmoja, ukamuona unatoa salamu, salamu alaikum, lengo lako ni yule mwamba pale katikati. Lakini kama hawa wasiokuwa Waislamu watakuwa wenyewe, La tusallim alaihim, usiwasalimie. Hadha fi lahyai wal amwat kama dhakara alulama. Hii ni kwa salamu unayoitoa kwa wale walio hai, hata kwa salamu unayoitoa kwa wafu. Bimaana unapopita kwenye makaburi kwenye miji yetu hii unakuta ardhi ndio hiyo hiyo moja, mara nyingine hapa Waislamu, hapa makafiri, mchanganyiko mchanganyiko. Kwa unapopita pale unatoa salamu ile tuliyofundishwa, assalamu alaikum ahla diyar, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, na lengo lako ni wale Waislamu. Kwa hiyo penye mchanganyiko hata wa makaburi, madamu kuna makaburi ya Waislamu pale, unaruhusiwa kutoa salamu na kusudio itakuwa ni Waislamu. Fa fil hadithi mashru'iyatu salami ala almajlis alladhi fihi muslimun wa kuffar. Hadithi inatufunza kubwa hapa kwamba sheria imetuelekeza tutoe salamu pale penye mchanganyiko wa Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, na huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutaendelea na milango inayofuata tukiwa bado tuko kwenye kitabu salam. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.